Katika eneo la Salgaa, kaunti ndogo ya Rongai, na wengine wawili kutoka Bahati wamefikishwa katika Mahakama Kuu ya Nakuru. Wanne hao wanatuhumiwa kwa mauaji ya wanandoa wakongwe na mwanamke mmoja, huku wawili kutoka Bahati wakituhumiwa kwa mauaji ya wake zao. Mike Chalo na mengi zaidi.
Paul Ndung'u almaarufu Jango anatuhumiwa kwa kumuua Mary Mburu Wanjiku kwa kumkata na panga katika kijiji cha Nyathuna Bahati.
Paul Ndung'u Gathiru alias Jango ameshtakiwa na mashtaka la mauaji kinyume na sheria, na maelezo ni kuwa mnamo tarehe 13 mwezi wa April 2026 pale Nyathuna area ambayo iko Kabatini location, Nakuru sub county, Nakuru County, ulimuua Mary Njoki Mburu. Ni kweli ama si kweli?
Baada ya Ndung'u kukataa mashtaka dhidi yake, Jaji Patricia Gichuhi amemkabidhi bondi ya shilingi 500,000 au shilingi 300,000 pesa taslimu.
That is 500,000 by payment in your amount or cash bill of 300,000.
Kwa upande wake, Evans Sabuti anayeshtakiwa kwa kumkata mkewe shingo kabla ya kutoweka na kichwa chake na binti yao mdogo kwa muda, alikana mashtaka dhidi yake huku mahakama ikikataa kumwachilia kwa dhamana.
Tarehe 29 mwezi wa 3 2026 pale Maili 10 area ambayo iko Nakuru North Sub County, jimbo la Nakuru, ulimuua Jacqueline Owuor Indakwa. Ni kweli ama si kweli?
Kesi yake imeratibiwa kusikilizwa tena tarehe 30 mwezi huu.
For compliance.
Richard Wanjala Juma, Michael Kipsang na Eli Njuguna walifika kizimbani kujibu mashtaka ya mauaji ya Margaret Wambui Mwangi aliyeuliwa Novemba tarehe 2 mwaka 2025 Salgaa, kaunti ndogo ya Rongai. Watatu hao walikana mashtaka dhidi yao.
Mnamo tarehe 7 mwezi wa Novemba 2025 pale Mosayet Village ambayo iko Salgaa area, Rongai Sub County, jimbo la Nakuru, mlimuua Margaret Wambui Mwangi. Ni kweli ama si kweli, Richard?
Si kweli.
Aidha, watatu hao pamoja na Collins Wekesa Wanyonyi wakiwa washukiwa wakuu wa mauaji ya wanandoa Joseph Kihiti na Bethrosa Wanjiku tarehe 7 Novemba mwaka 2025.
Nyinyi na wengine ambao iko mbele ya mahakama mlimuua Joseph Kihiti Ndegwa Gichuhi. Richard, ni kweli ama si kweli? Michael?
Mahakama ya Nakuru ilidinda kuwaachilia kwa dhamana kwa kuwa washukiwa wengine bado hawajakamatwa na huenda wakahitilafiana na ushahidi. Mike Chalo, TV47.
Tuangazie mengine. Wasagaji wa